Mfungwa aliyekuwa anahudumu kifungo cha miaka 20 gerezani ameachiliwa na kulakiwa na familia yake kwa shangwe na nderemo. Mwanahabari wetu Crispin Otieno anatuarifu zaidi kutoka Kisii.
Ni katika kijiji cha Bomanyanya, eneo la Nyamaiya katika kaunti ya Nyamira, ambapo nyuso za furaha zinaonekana miongoni mwa wanakijiji. Mwana wao anarejea nyumbani baada ya kukamilisha kifungo cha miaka 20 gerezani kwa kosa la kunajisi. Ben Momanyi mwenye umri wa miaka 45 anarejea nyumbani akiwa na matumaini ya kuanza maisha mapya bila ya dosari. Momanyi anasimulia alichokifanya na kufungwa miongo miwili, japo anakiri kwamba mashtaka hayo hayakuwa ya kweli.
Kesi ilikuwa ni defilement. Ilikuwa ni kesi ya defilement ambapo ilikuwa ni jirani yangu ambayo tunakaa naye ama tumepakana naye boma, ambaye alialeta kama niliweza kufanya kazi defile mtoto wake, na hiyo haikuweza kunirudisha nyuma katika mambo yangu ya wokovu, kwa sababu nilikuwa najua nini inaendelea. Kwa hivyo nimeenda pale kwa hiyo kesi na sijaweza, nikafanya pila iko niwachilia.
Momanyi alitumikia kifungo chake katika magereza ya Kisii, Kodiaga, Kibos na hata Migori.
Hata vile nimetoka hivi, nimetoka nilikuwa nimesomea vitu kadhaa ambavyo ni mambo ya afya, mambo ya counseling, mambo ya Bible. So mambo mengi ambayo nimesomea ambayo ninaweza kuwa na nafasi nzuri ya kufanyia watu kazi ikiwa naweza pata hiyo nafasi.
Katika kanisa hili la SDA la Tonga, Momanyi alikabidhiwa rasmi kwa jamii na uongozi wa magereza mbalimbali, dhihirisho tosha kwamba amebadili tabia na mienendo yake. Mkewe Momanyi, Judith Mbula, hakuweza kuficha furaha yake.
Tumepitia magumu, lakini kupitia kwa neno lake hakuna lile ambalo hufanyika bila sababu.
Kwa kweli mui huwa mwema. Hatimaye Ben Momanyi anapata uhuru wake baada ya kufunguliwa rasmi na gereza la Kehancha. Leo hii anaungana na familia yake kuanza maisha mapya. Nikiripotia runinga ya Citizen nikiwa kaunti ya Nyamira, mie ni Crispin Otieno.